Askofu wa jimbo. Askofu wa jimbo atakapoinuka atakaribisha watu na kuachilia wasalimie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba kwa heshima kubwa kabisa piga makofi wakati namsogeza askofu wa jimbo la Iringa.
Amen. Wamama ni jeshi. Wamama ni jeshi. Amina, na mimi nawapenda sana. Basi tuketi wakati huu. Haleluya. Mimi kipekee na nishukuru tu uongozi wa kina mama kuamua kufanya mambo haya. Bwana apewe sifa sana. Yanatufanya tujione kuwa ni watu ambao tuko pamoja. Amina, amina. Biblia inasema ili mwili wa Kristo ujengwe lazima watu wawe pamoja wakati mwingine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nafurahi sana leo nimemwona baba yangu na mama yangu. Amina. Nawapenda sana baba na mama. Nawapenda sana. Amina. Basi wakati huu ni muda wa kujuana. Haleluya. Ukiona uliyekuwa naye karibu anatokea sema ambako wewe hautokei. Haleluya. Basi leo utamjua yuko ni nani, na hata utakapokuwa unajifunza utajua unajifunza ukiwa na nani na anatokea wapi. Amina. Haleluya. Basi wakati huu ni watu wa kutokea Mafinga wangesimama watupungie mikono. Ongeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kitasemba pia karibu. Watu pia wa Viwengi, makofi kwao pia. Pia Kilolo, karibu mtusalimie kutoka Kilolo. Pia asema kama hujawahi kuwa mwaminifu kwenye neno dogo, utakuwa mwaminifu kwenye neno kubwa. Haleluya kanisa. Kuna watu ni wavivu kupiga makofi kwa watu wengine, hata kwa Mungu ni vile vile. Haleluya. Mtumishi wa Mungu hata angehubiri vipi, unakuta wapigi makofi kwa sababu ni asili, ni tabia yao. Bwana pesi kwa sana. Pia basi nipende kutambua watu kutoka Iringa mjini. Makofi, makofi, vigelegele pia. Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mara zote kanisa mama linatubeba kweli kweli. Haleluya. Makofi tena kwa ajili yao. Kwa Kituro pia wenyeji wetu. Asante sana. Asante. Tunawashukuru sana wenyeji wetu pia kwa mioyo yenu ya upendo. Amina, amina. Haleluya. Tumesalia kanisa moja tu, kanisa la Itwaga, lakini walipata changamoto kidogo. Mama mchungaji alikuwa ana shida kidogo ya kiafya, kwa hiyo hajafanikiwa kufika. Mwenyekiti wa mama nafikiri, Bwana pesa kwa sana. Jambo hilo lipokee tu. Kwa hiyo kidogo pia hata shida ya mawasiliano ilikuwepo, lakini Mungu ni mwema, tunajua wakati mwingine watakuwepo. Amina. Haleluya. Niseme tu walikuwa na nia njema ya kuja. Naomba mfahamu hilo kwa sababu ni watu ambao ni wa kwanza kabisa kupokea habari za kina mama kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wao pia na wao kutoka. Haleluya. Kwa kusema ila ni changamoto tu zimetokea. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Najua wanampenda Mungu pia na ndio maana Baba aliwaamini akawapeleka pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Nafikiri tumemaliza, si ndio? Si tumeshajuana hapa? Si tumeshajuana wana wa Mungu? Amina, amina. Nimekuja hapa ili nije nisalimie na niwaone akina mama waliofika kwenye mkutano huu waliokuwa wameupanga viongozi. Amina, amina. Pamoja na uchache wenu, mwambie jirani yako hongera kwa kuwa mtii. Utatoka umebarikiwa. Kuna utii unaotokana na, yaani kuna baraka zinazotokana na utii. Bwana Yesu asifiwe. Unapotii unabarikiwa, unaongezewa kitu fulani katika roho. Amina, amina. Bahati hii ya kumsikia leo baba yetu akiwa anafungua mkutano huu sio jambo dogo. Amina, amina. Jambo moja la heshima na kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposikia maneno yake jua kuna vitu anavipanda kwenye maisha yako. Amina. Unajua yule ambaye hajafika kapotea.
Baraka yake binafsi, kajidhulumu binafsi. Amina, amina. Haleluya, wana wa Mungu. Amina. Lakini pia Mungu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisisahau mtumishi wa Mungu Pastor Winnie na Aleti. Bwana pesa sana. Mimi walinitabiria nikapata pikipiki, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Hebu mpigie Yesu. Unajua wewe anaangaliaga baba yetu hapa, askofu kiongozi wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema unajua kuzaa mtoto anayefanana na wewe. Haleluya kanisa. Inaonyesha wazi baba uko vizuri. Amina. Baba uko vizuri. Yaani dada zangu hawa afanane nao masikio tu, yaani kila kitu. Niliwahi ongea siku moja kule Mafinga, tulikuwa kwenye ajenda ya kuhubiri Injili, nilisema hivi. Nisamee watendakazi lakini. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama.